Sasa amebomolea watu hapa Nairobi. He is trying to justify kwa nini amebomoa manyumba ya watu. Anasema hata State House iko kwa riparian land, ati ukuta itabomolewa. Hiyo ni sawa, rais, lakini tunakuuliza, hiyo ni mali ya umma. Wacha kama iko kwa riparian ibomolewe, lakini wewe rais, hoteli yako ya Ritz Carlton umejenga kwa corridor ya wanyama ndani ya mto pale Masai Mara, si hata hiyo ubomoe? Please stop double speak. You know you have conned people for too long. People now know you. Wewe unatuambia mambo ati ukuta ya State House iko kwa riparian na hiyo hoteli yako umefunga corridor ya wanyama pale Masai Mara, the heritage of the Maa nation. You are killing tourism and interfering with the conservation. So if you are very genuine, why don't you first demolish that hotel? Umesema ati mashamba inaibiwa ati Nairobi, ati you are not sleeping uking'ang'ana na wezi ya mashamba. Wewe mwenyewe pahali umejenga Weston imeibiwa, pale Ruai sewage, pahali mafi ya watu ya Nairobi inatakiwa kwenda umenyakua, si ndio? Pale Capital Hill kulikuwa na police station umedegazette, umenyakua hiyo shamba. Leo unaanza kuambia sisi ati wewe ati hulali ati uking'ang'ana na ile watu wameiba mashamba. You think people are foolish.